Atajua huyu ni mwanamke mpambanaji, hata nikiachana naye ataendelea kujihudumia. Sasa inakuwa ni vizuri zaidi na vinapenaga heshima kwa kila mwanamke mwenye anafanya kazi. Yeah.
Like
Wanaume Mungu ndo kuwapa hiyo heshima, sio juu sababu ya eti labda unatuhonga. Hapana, mwanaume hata awe maskini unapaswa kumheshimu tu. Yes.
Yesu wapenzi wa Soft TV, na wasalimu kwanza first kwanza namshukuru Mungu kwa uhai na pumzi. Pia nawashukuru wapenzi wa Asov TV, watu ambao wanafuatiliaga vipindi vya Asov TV. Na wapenda sana. Ni mtangazaji wenu Nancy Amanda. Nyuma ya kamera yuko J Professional. Leo niko mtaa wa Nyakabiga na kuja kuonana na mwigizaji wa movie, tena ni Slay Queen, ni mwanamuziki, sijui kama ni mwanamuziki, lakini hizo habari niko nazo, itabidi niongee naye, lakini ni mwanadada ambaye anafanya vitu vingi hapa nchini Burundi kama VPS.
Wanawake tusonge mbele, na Asafu twende mbele, tusonge mbele, tusilale, tufunge mkanda, tusilale, mimi na wewe, tusilale, tujikomboe, tusilale, wakina mama. Oh, ah. Ukeketaji, unyanyasaji hakuna, apate elimu mtoto wa kike soma.
Wapenzi wa Soft TV, nawashukuru sana. Niko na mwanadada hapa, ni mwigizaji wa movie nchini Burundi na pia ana mambo mengine ambayo anafanya tofauti na movie.
Ukeketaji, unyanyasaji hakuna.
Tunataka kuongea naye kwanza first, na nawasalimu sana wapenzi wa Soft TV na kusalimu Papa Jules hapo Sweden, wa mama wa Lin Shopping hapo Sweden, na kusalimu da Jane Masimango ukiwa Sweden, bila kumsahau da Mami, bila kumsahau Manono, bila kuwasahau wapenzi wote wa Soft TV, wa mama wa Asov RD Congo, Burundi, Tanzania na dunia nzima. Ni mtangazaji wenu Nancy Amanda, niko na mwigizaji wa movie nchini Burundi. Nina mambo mengi ya kuongea naye, lakini kabla yote na kusalimu sana. Kwanza na kushukuru kwa muda wako, tena nashukuru kuwa umekubali na kunipa nafasi ya kukaa na kuzungumza na wewe. Ningependa wasalimu wapenzi watazamaji na wapenzi wa Asov TV.
Nawasalimia sana.
Unaweza kuambia wewe ni nani na kwa nini tuko hapa?
Kwa jina naitwa Mzirango Jolie, Aiza Princess. Yeah, alafu mimi ni mwigizaji hapa nchini kwetu Burundi.
Kwanza ningesema kitu kimoja, umependeza, uko smart, umekaa sawa. Yani kusema ukweli, wewe ni mwigizaji. Unajua maisha ya waigizaji ni watu ambao mnakaga mko smart kila saa. Yani nilivyokuja tu bila taarifa unakuta uko smart. Kusema ukweli, respect. Kwanza nakupa point 100 100. Unaweza kutuambia fashion ambayo unapenda kuitizama alafu una copy kuvaa ni fashion gani?
Huwa mara mingi mi sipendi sana kuiga. Nakaaga zangu nimetulia, afu nafikiria leo nivae nini. Yaani tukikaa kwa kufuatiliana, kise hatuwezi kusonga mbele. Inakuwa sasa ni vizuri mwenyewe unakuwa unabuni, leo nitavaa nini, yeah, ndio hivyo nilivyo.
Okay, wewe ni mwigizaji wa movie. Kinyume na movie, kitu kingine ambacho unakifanya ni kitu gani?
Mi ni mfanyabiashara, napenda biashara sana, sababu biashara inalipa na unapata faida haraka, sio kama kazi ya serikali.
Okay. Oh. Ni biashara gani ambazo unazifanya?
Nauza nguo za watoto, wakati mwingine nilikuwa na restaurant bar, ila sasa hivi kwanza sababu ya magonjwa nimepumzika kidogo, maana hakuna wateja. Yeah.
Tumezoea wanawake ambao wanafanya movie sifa zao sio nzuri sana kivile, lakini hayo ni maneno watu wanayaongea. Kiundani hatuna uhakika, lakini watu wanavyoongeaga wanaongea kwamba waigizaji wa movie wanakuwa ni ma slay queen ya watu ambao wana act maisha ambayo sio Maisha yao.
Mm.
Anaweza kaposti, yani picha zao wanazoposti nyingi wanakuwa wako tu bar, picha zingine wako hotelini. Sasa inapelekea kusema kwamba sifa ya wanawake waigizaji sio nzuri. Kivyako wewe kama mwigizaji, basi tunataka uitetee hiyo sifa ya wanawake waigizaji. Kwa wewe uiseme tofauti labda na hivyo watu wanavyoiongelea.
Unajua nini? Kwanza tuseme kama sanaa ni maisha kama hivi tunavyoongea.
Yeah.
Ni maisha tunaishi kila siku. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawake wanajipeleka tofauti na kazi wanafanya ili waweze kutukanisha wale wako kwenye kikazi kabisa wanatafuta maisha. Sababu sanaa inalipa kama kazi zingine. Ukiigiza movie yako ikitoka unalipwa. Yaani ni kazi kama kazi zingine. Nakumbuka wakati Magufuli alikuwa huku Mzee Funga Funga alisemaga kwamba alifanyaga miaka 10 na struggle katika sanaa, ila leo anakwambia hawezi kufanya kazi nyingine zaidi ya sanaa. Kumbe sanaa ni kazi kama kazi zingine, ila ukijipeleka tofauti, basi utajaribia jina mwenyewe.
Okay. Tukitizama tena kimovie, bado tuko kwenye movie tu, tutarudi kwenye kazi za biashara baadaye. Bado tuko kwanza kwenye movie. Tukitizama hizi movie za Burundi zinalipa kweli kama mnavyotaka nyie au bado ndo mnapima kwanza?
Kama kazi gani?
Hizi kazi za movie, huenda ukicheza movie ni unacheza movie alafu unalipwa pesa au unacheza, kwani inakuwaje kuhusu malipo ya movie?
Kiukweli mpaka hivi Burundi hatujakaa vizuri kwenye sanaa, hapana. Yaani tuko tofauti na nchi zingine kama Tanzania, maana Tanzania ishapita au Rwanda, ila sisi bado tuko chini sana. Bado hapa sisi nchini kwetu watu wangaliko wanapenda kutazama vitu vya wengine, sio kama Rwanda au sio kama Tanzania. Yeah, ila naamini tutafika.
Okay. Vipi kuhusu mahusiano yako kama sio private? Unaweza kutuambia mahusiano yako, yani I mean your boyfriend. Inakuwaje wakati unaigiza movie alafu uko na boyfriend? Kwanza first, yupo boyfriend au hayupo? Bwana mastaa wengi ukimuuliza about boyfriend anakuambia I don't have a boyfriend, I'm single. Kila mwigizaji anakuambia yuko single, hana boyfriend. Nategemea hata wewe mwenyewe hapo utaniambia huna boyfriend. Kwani lakini nataka kujua useme mwenyewe uko na boyfriend?
Sasa kwa nini umeniuliza? Unajua kama nitakwambia kama sina,
Nazoea. Nakizoea hiki kitu sana. Master wa movie, master wa muziki ni aidha wanawake, aidha wanaume ambaye hujawahi kuona amempost girlfriend wake internet mtandaoni. Ni lazima ukimuuliza kuhusu boyfriend anakuambia hana. Sasa sijui mwa mnaishi vipi bila maboyfriend.
ila nadhani kwamba hiyo inakuwa ni private, no? Labda hapo kwenye tuko kwa masuala ya sanaa na kazi zingine, tuko kwenye masuala labda ya kujua nina boyfriend au sina, nadhani.
Oh, itanisaidia sana kwa sababu kuna maswali fulani nitakuuliza. Sasa nikishasikia boyfriend yupo, hizo swali naweza nisiziulize. Labda nikisikia hayupo, hizo swali naweza niziulize au nisiziulize.
Okay, kwa ufupi ni sina.
Hauna.
Yeah.
Hivi mfano ungekuwa na boyfriend, angekuwa anaichukulia vipi hiyo scene ambayo mnachezaga mko kitandani na tunaonaga kabisa, sijui kama huku chini labda mnakuwa mmevaa nguo, lakini tunaonaga huku juu kabisa mnakuwa mna nguo na mko kitandani na uko na mwanaume. Mfano uko na boyfriend anaichukulia vipi hicho?
Kwanza akinipenda, akinitongoza, napasha kumwambia maisha yangu. Na akilizia na kazi zangu, tutapendana, na kama kulizia basi, ila akishalizia, ataona kama ni kawaida. Na kuna wakati naweza nikashoot na yuko pale anaona ili kabisa amini kumbe hii ni kazi tu, hamna lolote.
Okay. Swali langu lingine ambalo ni gumu kidogo, mademu ambao ni master. Sana sana nyie master wa movie. Nyie mnakuwa ni master ambao mnataka kujifanya kwamba mwe ni master lakini mmejiheshimu, tofauti na master wa mziki kidogo. Mnataka kujifanya sisi hata kama ni master, sisi ni tofauti na master wa mziki, sisi tumejiheshimu. Lakini swali linakuja hapa. Kama kweli mmejiheshimu nyie kama master wa kike, kwa nini sasa kuna wengine huwa tunasikia skendo zao zinafanana na za master wa mziki?
Au sasa ni yao, sio mimi. Kila mtu anajitetea kwa nafsi yake na kila mtu anajua mwenendo wake. Yeah.
Kwa nini msiwe mnachukua time labda mnawashauri hao wanawake wenzenu waigizaji ambao wana sifa ambazo hazifurahishi wenda?
Labda niseme kwamba sijapata bahati ya kuwaona.
Ndio maana, yeah.
Hivi ni master gani wa kike ambao ushawahi kukaa nao na kuongea nao wa movie wenda?
Nakumbuka ni mwigizaji mmoja anaitwa Shadia. Ila sasa hivi ameshaolewa, hayupo tena kwenye movie.
Ameacha. Na wewe vipi, unapanga siku ukiolewa utaacha kuigiza au wewe unapenda movie huwezi kuacha?
Kiukweli mimi ninavyopenda movie, sidhani kama naweza kuacha. Ila nikiona labda hakuna mafanikio zaidi ya mbele kama kisi nilikuwa natarajia, itabidi niachane nayo sababu ukifanya kazi ni haina faida. Haina faida na siku napaswa kuiacha.
Okay. Ni star gani wa kiume kwenye movie huwa mkiigiza una feel kabisa mko sahihi, mko sawa, ile yani unakuwa uko free kuigiza naye?
Ya, ni wawili. Wa kwanza ni Mr. Tambwe, nadhani kama unamfahamu.
Okay. Yeah, namfahamu.
Na wengine kijana mmoja hivi yuko kwa nyekundu inaitwa Buja Art, anaitwa Bodwe.
Okay.
Yeah.
Na ni star gani wa movie wa kiume wenda wa Tanzania, wenda wa Rwanda, lakini nje na nchi yetu ya Burundi ambaye wenda ni star sana, ni yuko kwenye ndoto zako, unatamani siku moja ufanye naye kazi?
Kiukweli kama sijachelewa sana nampenda Gabu sana. Sana. Hata nikibahatika kukutana naye, naweza kufurahi zaidi.
Unazungumzia Gabo Zigamba from Tanzania.
Yep. Yes.
Kama hutojali unaweza ukamwambia. Unaweza ukamwambia, niko sure hii itamfikia. Unaweza ukamwambia kwamba, unaweza ukasema kwamba mimi kusema ukweli msanii ambaye natamanigi kufanya naye kazi ni Gabo Zigamba from Tanzania, alafu message imfikie.
Ndashobora kuraba kamera. Kiukweli nampenda sana Gab sana. Na siku nitabahatika kukutana naye, na siku nitalala na viatu. Yeah.
Yes, wapenzi wa ASOV TV, endeleeni kufuatilia kipindi chetu. Bado niko na huyu superstar wa Buja Movie ambaye ni mwigizaji wa kike ambaye anafanya kazi zake vizuri. Tunapenda kuona kwenye movie mnalia, mnacheka. Hivi inakuwaje ulie bila kitu chochote ambacho kinakuliza? Inakuwa ni kitu rahisi au basi tu mshazoea?
Hapana, sio kitu rahisi, ila ndio maana nakwambia sanaa ni nini, na panakuwa ule ubunifu au hisia. Kwa hiyo unapaswa kufanya iwezekanavyo upate majonzi, yaani kusema sini yako iboreshe, ipendeze, unapaswa kulia tu. Yaani ukatae ukubali, utalazimika kutoa majonzi, na ukipenda utalia.
Okay. Tunarudi nyuma kidogo kwenye biashara. Ulituambia ni mfanyabiashara, unauza nguo, ulikuwa na bar na restaurant. Ni kitu kizuri sana. Huwa napenda kusema sifa ya kwanza ya mwanamke ni kufanya kazi. Napenda sana wanawake wachapakazi, napenda sana wanawake wapambanaji. Ko nikikutana na mwanamke ambaye ni mchapakazi ndio kitu ambacho kinanifanya niwe happy kuliko vitu vingine vyote. Nataka utoe ushauri kwa wanawake ambao hawafanyi kazi. Kuna wanawake wamezoea maisha ya kuhongwa na mabwana na wanaume. Kwa hawafikirii kufanya kazi, wanafikiria tu niko na bwanangu ananilipia kodi, niko na bwanangu ananinunulia labda nguo, niko na bwanangu ananinunulia chakula. Kwa unakutana ameshapanga mabwana wa kumgharamia, hana muda na kufanya kazi. Wewe kama mwanamke mchapakazi, unaweza ukawaambia nini hao wanawake ambao hawafanyi kazi, wako busy tu na kusubiri wahongwe?
Ni kweli kuna kavideo kadogo siku zinaisha niliwahi kuona Jack Norpa akisema kwamba pesa ya mwanaume sio tamu, na pesa ya mwanaume hawezi kufanya mwanamke ajifeel. Kumbe nini? Pesa yako uliyoitumia wewe ndio inakuwa ya thamani. Unaweza ukapata wana kakuhonga hata gari, nyumba. Sasa mwisho wa siku ndio akikuacha itakuwaje? Sasa ajapokuwa atakuhonga, Japokuwa atakupa cha unataka, kumbe inakuwa ni vizuri na uwe na kazi yako huku, na ule bwana atakuheshimu wala hata kutisha. Sio nikitoka au sijui nikijigumua siku mbili tatu wiki wala hanioni, hata vaa hata kula wala hata kuwa na mafuta. Atajua huyu ni mwanamke mpambanaji, hata nikiachana naye ataendelea kujihudumia. Sasa inakuwa ni vizuri zaidi na vinapenaga heshima kwa kila mwanamke mwenye anafanya kazi. Yeah.
Lakini inasemwa hiyo ati inasemwa na Waswahili mara nyingi na wanapenda kusema hiyo msemo kwamba pesa ya kuhongwa ina raha yake. Alafu wanasema pesa ya kuhongwa tamu sana kuliko pesa ulioitumikia. Wewe hapo uko sawa na wanavyoongea na wanaongea hivyo au wewe haupo kabisa?
Niseme kwamba siko nao hata kidogo.
Mm.
Yep. Sababu kuna mwanaume anaweza kukupa pesa na kushimanga.
Mm.
Juu haufanyi kazi, anakupa pesa na dharau, utazima kuzichukua. Sababu anajua wewe hata nikimtemea mate atazichukua tu, hauna jeuli. Ila ukiwa na kazi yako nzuri hapa hawezi kukupa pesa na dharau. Kwa hiyo wanaosema kama pesa ya kuhongwa ni tamu, niseme kwamba hawajakuwa kwenye akili. Juu nikisema ni wajinga, nitakuwa nimetumia neno la tusi.
Mm.
Ila wajifunze na wenyewe waweze. Yeah. Sasa mwanaume wako akiumwa, kumbe usiku hamtakula. Au mume wako akifa, ushagazoea wewe ni wa kukata kucha, sijui kila kitu kufanyiwa. Itakuwaje kesho? Ndo una watoto hata watatu wanne. Kumbe maisha yatakuwa magumu. Anza kujifunza sasa hivi ni gisi gani utajiweka peke yako bila mwanaume. Yeah.
Tunaendelea na mazungumzo yetu. Umeniambia unafanya kazi kama ulivyosema, na lakini nipo sure hata kama huna boyfriend basi una mafan na watu wanapenda kazi zako, huenda wako nje na ya nchi wanakutumiaga pesa eh? Sasa kivyako wewe leo ukiacha kazi, mfano unasema no, mi naacha kazi, unaona kuna faida fulani kuhusu mafans au watu ambao unakutanaga wanakusaidia tu kwa sababu wanapenda kazi zako, sio kwa sababu wanakutamani. Hapana, huenda kwa sababu wanapenda kazi zako, wanasema acha niwe na msapoti huyu. Wapo kweli hao watu wanaofanya hivyo kwenye maisha yako?
Acha kwanza nikwambie, ndio nimekuambia huko mwanzo kama sifa ya mwanamke ni kazi.
Mm.
Sawa? Ukiwa na pesa zako hata milioni 3 4, lazima mtu atakusupport na 500,000. Sasa ndo kwa mfano mimi unaambia au sijui Jolie, nataka kukupa plani unijengee nyumba. Ewa, nataka nikupatie kwanza advance ya milioni 10. Afu mimi nikutokee na kinga. Utaogopa hata kunipatia ile kazi. Ila ukijua mpeke nina uwezo wangu, utaona gisi nimekuja na paki gari, utakuwa na courage kunipatia zile franga, utasema huyu mwanamke sio mwizi.
Mm.
Unanisikia paka hapo?
Mm.
Kumbe sasa ule mwana anakuja kunisupport ni sababu anaona kwanza kumpeke na uwezo wangu, anisupport asiponisupport, for me I don't care. Ninafanya kazi zangu. Yeah.
Unadhani ni kwa nini wanasema wanaume tuwaheshimu?
Wanaume Mungu ndo kawapa hiyo heshima. Sio juu sababu ya eti labda unatuhonga, hapana. Mwanaume hata awe maskini, unapaswa kumheshimu tu. Yes.
Wapenzi wa ASOV TV, ni kama tumeelekea kwenye mwisho wa kipindi chetu, lakini kabla ya kumaliza kipindi chetu bado na swali kama mbili tu za kumuuliza mwanadada, alafu tutakuwa tumemaliza kipindi chetu cha leo. Jolie, mwanzo niko sure ushawahi kuhongwa, tusidanganyane. Ushawahi kuhongwa? Hakuna mwanamke mzuri kama wewe unaweza kusema, unaweza kawa hauna boyfriend, lakini kuhongwa ni kitu cha kawaida. Hivi ni mtu gani au ni boyfriend gani, ni ex gani aliwahi kukuhonga pesa nyingi sana? Na hiyo pesa ilikuwa ngapi?
I see. Okay. Nancy, unaingia private sana wewe, unajua hivyo.
Hapana, no, ni just tunaongea, tunazungumza.
Kwangu hakuna pesa ndogo na hakuna pesa nyingi. Pesa ni pesa tu, yes.
Mm.
Yeah. Hata mwenye amenihonga 10,000 ni pesa. Kwa sababu pesa inaanzia kumoja. Yeah.
Ko hata 10,000 alikuwa alo.
Ni pesa, yes.
Basi tunatamani tumjue aliokuonga pesa nyingi sana, alikuonga ngapi?
Kwanza mimi kawaida yangu sipendagi wana Warundi.
Mm.
Yep.
Unapenda wa bwana?
Wana wa nje ya Burundi.
Kwa nini haupendi wa bwana Warundi?
Sijui, ndo nilivyo tu.
Hata kama sija kutongozwa na bwana Murundi, sababu kwanza hata kisubutu sitamuitika.
Lakini kuna kitu, kuna sababu mpaka uamue hivyo.
Yeah, ipo.
Au hawahongi?
I don't know.
No. Kuwa wazi. Kuwa wazi bwana, kitu cha kawaida. Sababu inayokufanya usiwapende wa bwana Warundi ni gani?
My goodness.
Ni ipi?
No, hiyo sasa ni siri yangu mwenyewe. Ila kiukweli sijawahi kutoka na mwanaume Murundi.
Au hawajui mambo.
No, hiyo sasa ni siri yangu.
Kuwa neno na kuwa wazi. Kuwa wazi ni kitu cha kawaida. Kuwa wazi sababu inayokufanya. Ujue utanifanya siku nyingine nirudi tena kukutafuta.
Ah, karibu.
Sababu inayokufanya sasa usiwe na bwana Mrundi ni ipi?
Kwa hiyo mada ina change na wakati ndo umeshaanza aga kama kipindi kinataka kuishi.
No. Kinataka kuisha, yani hii swali ikishaisha, kuna baki ingine moja afu tunafunga kipindi chetu.
No,
Ningetamani nijue. Wapenzi wa ASOV TV, hapa niko na mwigizaji wa movie nchini Burundi. Ni Murundi, she's Burundian actress. Anasema kwamba hajawahi kutoka na mwanaume Mrundi. Anasema kwamba kwanza hawapendi wanaume Warundi. Sasa nataka kujua sababu ni gani? Sababu zinapaswa ziwe mbili. Wanaume wa Kirundi mnisikie. First, mnaweza kuwa hamuhongi. Hiyo ndo sababu inaweza mfanya mwanamke asiwe na mwanaume. Yes, wapenzi wa ASOV TV, bado nipo na huyu mwigizaji wa movie nchini Burundi. She's Burundian, amesema she's Burundian princess. Ni actress na ni princess wa hizi kazi za movie Burundi, Bujumbura. Alituambia kitu lakini ana sababu zake. Lakini vizuri tu angetuambia. Mi natamani kujua hiki kitu. Ulisema kwamba huwezi kuwa na mwanaume Mrundi, sawa? Lakini una sababu zako. Hata akikutongoza hawezi kuwa naye. Sababu sasa huwezi kuwa na mwanaume Mrundi mwenye hata akikutongoza huwezi kuwa naye ni ipi tunataka kujua?
ukweli Nancy Amanda. Unataka fika mbali, hiyo ni siri yangu mwenyewe. Sio nitakwambiaje?
Sawa wapenzi wa Buja Hii TV, wapenzi wa ASOV TV, tunaendelea na kipindi chetu. Nimesema kama tunataka kufika mwisho wa kipindi, swali lingine la mwisho alafu tunafunga kipindi chetu. Una plani kuolewa na mwanaume wa design gani? Type ya wanaume ambao unawapenda wanakuwa vipi?
Wow. Leo unagusia swali langu, afu napenda hilo swali. Oh, mfano kidogo nilikupa, tunaona ile shinani ile jinsi alivyo Gabu. Yap. Mpenda kwanza mwanaume mrefu, mweusi, afu ana kifua, yani handsome boy. Hata nikiona najifeel kabisa na mwanaume. Yeah.
Okay. Yes, wapenzi wa ASOV TV, nawashukuru sana. Nakushukuru sana mtu ambaye umechukua muda wako na kukaa na kufuatilia kipindi chetu cha leo. Namshukuru sana Burundian Princess, actress wa Buja Movie, ambaye anafanya kazi zake vizuri, japokuwa hajatufanyia kitu fulani amazing, tuone wanaliaga vipi, lakini next time nikikutana naye tena itabidi atufanyie kitu kama hicho. Nashukuru sana watu ambao wamefuatilia kipindi chetu. Namshukuru ambaye amenipa nafasi na muda wake na tukakaa na tukazungumza mawili matatu. Acha nimpe nafasi aweze kuaga wapenzi watazamaji, alafu tutakuwa tumefikia mwisho wa kipindi chetu.
Bye.
Nafasi na muda wake tuweze kuzungumza mawili matatu, na si mwingine ni Burundian Princess, ni actress from Burundi. Anajiita ni princess wa hizi kazi za movie nchini Burundi. Yes, asanteni sana. Alikuwa mtangazaji wenu Nancy Amanda. Nyuma ya kamera yuko J Professional. Ciao, bye. Love you.